Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Bwana, jambo ni zito kidogo kwa namna moja au nyingine. Kumekuwa na ushindani head to head, battle to battle, bando to bando kati ya Ibraah na DAYOO. DAYOO bwana ni msanii ambaye ni chipukizi. Ibraah ni msanii ambaye anafahamika kwa sababu yuko kwenye game kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 sasa hivi. Kama unakumbuka Ibraah alitoka sambamba kabisa na bibie Zuchu, japokuwa Zuchu amempiga gap kubwa sana Ibraah, lakini still unaelewa wanawake sometimes huwa wanapataga preference fulani hivi, lakini still bado talent ambayo Ibraah aliyokuwa nayo tunaiona. Lakini Zuchu pia ni mwandishi mzuri na Zuchu anafanya kazi kweli, yuko serious, anajitoa na yuko katika usimamizi wa hali ya juu. Tofauti kidogo na Ibraah, usimamizi wake sio superb kama the way ambavyo usimamizi wa Zuchu ulivyo. Umeona bwana, lakini kwenye swala la talent tunafahamu kabisa kwamba Ibraah ni msanii ambaye ana sauti ya pekee. Sauti ya Ibraah bwana ni tofauti kabisa na wasanii wengi sana ambao wapo katika industry ya Bongo Flava. Yaani ukisikia nyimbo ya Ibraah unajua kabisa kwamba okay, huyu ni Ibraah. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Ibraah ameshindanishwa na DAYOO, kitu ambacho kiukweli ukikiangalia kwa namna moja au nyingine bwana, ni kama vile wanamkosea heshima kijana, ni kama vile wamemshusha, kama wamemdharau kwa namna moja au nyingine, kwa sababu DAYOO of course ni msanii mzuri, lakini Ibraah ni msanii ambaye kidogo wa muda mrefu. Yaani sasa sana sasa hivi hapo mshindanisha Alikiba na Harmonize, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kabla Harmonize hajawa maarufu alikuwa ni shabiki wa Alikiba. Umeona? Kwa hiyo it makes sense kwa namna moja au nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimemkuta Ibraah, ni kwamba Ibraah bwana anashindanishwa na DAYOO. By the way, tukirudi kwa DAYOO, tukimzungumzia DAYOO, ni mmoja kati ya wasanii wakali sana kiukweli. Tokea alivyoingia katika industry anafanya vizuri. Yaani respect ya DAYOO iko pale kutokana na kwamba ni msanii mzuri. Hayuko katika management kubwa, lakini still bado ana make moves ambazo zinawaacha watu wengi sana mdomo wazi. Sasa kuna ngoma ambazo zimewekwa back to back kati ya DAYOO na Ibraah, alafu mashabiki wakapewa nafasi ya kucomment kuelezea kwamba ni ngoma ipi ambayo wao wanaikubali zaidi. Umeona? Kwa hiyo mashabiki bwana wamepewa nafasi ya kuelezea ngoma ipi ambayo wanaikubali zaidi kati ya ngoma za Ibraah na ngoma za DAYOO. Ngoma hizi hapa nakutaka uzisikilize hapa chap chap, alafu tuendelee.
Nahisi kama naota
Hiyo ni ngoma ya Ibraah, alafu hii ni ngoma ya DAYOO.
kukaa kimya
Hiyo nadhani ni ngoma ambazo maarufu sana na watu wengi sana wanazifahamu. Ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, basi obviously hizi ngoma utakuwa unazifahamu. Nyingine ni hii hapa ya Ibraah
nimeshajaa umepitiliza
na hii ni ya DAYOO.
nika kichwani ndoto zangu kwa nawe, sijui hata nifanyeje.
Hiyo ni Ibraah. So
Unataka wapi? Nataka
hiyo ni DAYOO. So hizo ndo ngoma ambazo zimekuwa zikishindanishwa kati ya Ibraah na DAYOO, na watu wakawa wanajiuliza kwamba ngoma ipi ni kali na nani ni mkali zaidi kwenye swala zima la uandishi, sauti, melody, utunzi na vitu vingine kama hivyo, wakiwa kama ma celebrity wa mziki huu hapa wa Bongo Flava. So comment hapa zimekuja nyingi tu. Kuna mtu hapa anaitwa Bob Mastori amesema kwamba bwana, namkubali sana DAYOO ila hapa nitamchagua Ibraah. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwacheni Mangi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mnataka kutuchanganya. Mnataka kumchanganya Mnazaleti na kipande cha dhahabu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, bila unafiki Ibraah hapa ametisha. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli bwana wote ni wakali. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana, mashabiki wanashindwa kusema kwamba yupi ni mkali kuliko mwingine. Unasema bwana, nilichoelewa ni kwamba ngoma ya Ibraah inafahamika kwa jina la Nitachelewa ni career nzima ya huyo DAYOO, Platform, Lonze na D-Voice kama vifungashio, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Likei anasema kwamba bwana, huyu mtoto Ibraah mwacheni. Kwa mtu kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hivi ulishwa wa, okay. Haya, kwa mtu anasema bwana, bwana wanangu Ibraah ni mkali hapo. Yeah, hii ngoma, kuna ngoma hapa za Ibraah ambazo zimewekwa kikweli, kuna ngoma moja hapa Ibraah imewekwa ni kali sana. Nitachelewa ni moja kati ya ngoma kali sana ambayo Ibraah ameshawahi kuachia. Umeona? Yani hiyo Nitachelewa ni moja kati ya the best song kutoka kwake Ibraah. Na upande wa DAYOO, DAYOO angeweka wimbo wake wa huu mwaka, basi obviously ingekuwa ni hands down kwamba DAYOO ametisha, kwa sababu DAYOO kitu ambacho kimemfanya tumfahamu zaidi ni ngoma yake ya huu mwaka, moja kati ya the best songs ambazo mshikaji ameshawahi kuzi release. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Ibraah huwezi muelewa kama hujaachwa. Kwa mtu amesema bwana mimi ni dhulumuni nafsi nikiamini ni mtu wa mtu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment. By the way, huo ni mstari ambao unapatikana katika wimbo huo huo Nitachelewa ya Ibraah. Kwa mtu anaitwa Nundu Paul Junior underscore ameandika kwamba ukiachwa msikilize Ibraah utaona dunia kama ina wenyewe. Kwa mtu mwingine anasema bwana we Ibraah ni mtu bwana. Kwa mtu anasema bwana Ibraah yuko vizuri. Kwa mtu anasema bwana yani Ibraah kila nyimbo ameachwa na Mangi. Kwa mtu mwingine anasema bwana wanangu Ibraah bwana ni mkali, naombeni mlike hapa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kutokana na huo mjadala. Sasa tokea huu mjadala ulivyoanza, kuna mjadala kama huu pia tumekutana nao Twitter. Umeona? Tumepita Twitter pia tumekutana na mjadala the same kama huu hapa ambao Ibraah ulianzishwa huku ukashindanishwa Ibraah na DAYOO. Sasa huku Twitter kuna jamaa anaitwa Madenge Junior ambaye ni mdau wa mziki wa Bongo Flava, ni mdau wa entertainment industry kwa muda mrefu tu. Yeye ameandika kwamba bwana, amezungumzia wimbo wa Mchuchu ambao huu ni wimbo mpya kabisa wa Ibraah ambao umetoka siku ya jana. Umeona, na jana tulizungumzia hilo swala. Sasa huu wimbo bwana ni moja kati ya ngoma ambazo tunaweza tu kusema ukweli ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo watu wamezipokea vizuri, na sauti ya Ibraah kama nilivyosema hapo awali kwamba jamaa ana sauti fulani hivi ambayo haijawahi kusikikaga before, lakini kutokana na hilo basi kuna huyu hapa Madenge amesema kwamba bwana, kwenye kuimba muogope sana yule mtu ambaye akiimba sauti yake kama inakwaruza hivi. Ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Ibraah tunaelewa kabisa kwamba akiwa anaimba sauti yake ukisikiliza ni kama vile inakwaruza. Sasa waimbaji wa namna hii, sauti hizi zinaitwaga husky voice. Kama ushawahi kusikiaga, kama wewe ni mfuatiliaji au unafahamu vizuri mziki wa Bongo Flava au mziki kwa ujumla, basi utakuwa unaelewa ni nyimbo zile za wakina Elton John kama sikosei, mwimbaji yule mwimbaji fulani hivi kutoka Marekani alikuwa na sauti fulani kama hilo la kukwaruza, au Jose Chameleone. Kuna wasanii wa namna hiyo bwana, wana sauti ambazo ni husky voice, au Linex, umeona? Kwa hiyo katika hiyo listi ya wakali hao wenye sauti za namna hiyo, basi moja kwa moja utamgusia pia Ibraah kwamba kuna Jose Chameleone, kuna Linex na Ibraah naye pia anaimba style hiyo hiyo ya sauti kama inakwaruza. So kuna watu wanasemaga kwamba waimbaji wenye sauti hizo za kukwaruza au husky voice ni waimbaji wazuri sana. Sema tu hawajuagi kutumia sauti zao. Kama Ibraah mimi naona kwamba ana sauti kali, lakini bado hajafikia potential ambayo watu wengi sana walikuwa na expect, au mtu ambaye anayejua mziki anamuona huyu kijana anaweza akafikia huko. Umeona bwana? Yaani huyu Ibraah ana uwezo wa kuimba nyimbo hizi za mapenzi kwa sauti hiyo aliyokuwa nayo ya kukwaruza na akakimbiza to the maximum. Unamuona Marioo ana sauti yake fulani hivi kama analia alafu unaona ngoma zake the way ambavyo zinavyoenda. So Ibraah naye pia angetumia advantage ya sauti yake, obviously angekuwa ni msanii mkali sana. So hayo ni maoni yangu, na wewe pia kama una maoni yako weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.